Hayo majina Kaizer, Wydad, Zamalek, Dusail, Zesco, Aseki anarudi, Modern, hayo majina ya hizo timu, alafu mchukue Singida, mchukue na Azam hapo katikati.
Labda wangekuwepo
Plus Raja anaweza karudi tena.
Raja. Kwa sababu pale.
Raja alilopo hayuko mbali Raja ya. Yaani labda wangekuwepo wale wakubwa wale. Ndio wangekuwa huko kwa maana ya Simba na Yanga.
Kwa maana
Kidogo ndio wangejaribu kucompete.
kwa hiyo wewe Azam na Singida uwaone.
Lakini hamna.
Gift, maandalizi watu bado hawajaanza maandalizi, wanaweza wakafanya usajili.
Azam huwa wana maandalizi hatari. Yaani kama kuna timu ambayo huwa ina maandalizi unasema yes, hapa tunakwenda kufika mbali.
Raja hatacheza. Atacheza FUS Rabat.
Bado naye mgumu.
FUS Rabat pamoja na Wydad, lakini AS FAR na RS Berkane watacheza Champions League.
Wydad Casablanca Champions League. Umeona
Raja hayupo kabisa hata shirikisho. Aisee, mpira huu.
Maisha yanaenda kasi.
kasi sana.
Ajabu.
Alafu yuko Club World Cup. Sasa umeona hapo nilichokuwa nakizungumza kwamba Azam amekuwa na mwendelezo sio mzuri kwenye hiyo michuano. Yaani it's very obvious. Kwa hiyo hauwezi ukawa na guarantee kwamba msimu huu sasa ndo anakwenda kuwa na mwendelezo mzuri na kwa majina ambayo yametajwa hapo.
Ni kuangazia mwingine CR Belouizdad, Paradou wa Algeria, wote watakuwepo huko na kuangalizia na Tunisia hapa, alafu nako alafu uone tumuone Azam tunaanza kumfikiria kwa hesabu zipi Tunisia, Ligue 1 Profession.
Ndio. Ndio. Niangalie sana Tunisia hapo tuchungulie.
Tunisia atakuwepo Etoile du Sahel na Club Africain.
Bado ni kugumu kote. Bado ni kugumu kote. Kwa hiyo Azam sasa wakina Future tu hawa wanamtingishaga. Future ameenda amekutana na APR, shughuli imekuwa nzito. Ile ilikuwa ni Champions League, lakini bado hajafanikiwa kwenye hatua za awali.
Na APR naye anaweza kaingia kwenye shirikisho huko kakutana naye tena.
Shirikisho kwa wakutana tena. Kwa hiyo na matokeo ambayo amekuwa nayo hivi karibuni. Kwa hiyo nitakuwa mtu wa ajabu nikisema Azam tunamuona robo finali. Yaani itabidi nikapimwe akili vizuri kama niko sawa. Lakini kiuhalisia kulingana na ambavyo amekuwa akicheza hivi karibuni na waona kabisa kwamba wanakwenda kupitia wakati mgumu. Singida ni wageni kwenye hii michuano. Ni wageni kabisa. Sasa kwenye hii michuano Singida
Mara ya pili walianza Fountain.
hawa Black Star ni mara yao ya kwanza. Hawa kama Black Star ni mara yao ya kwanza, lakini huko kwenye mabadiliko ndio waliwahi kujaribu jaribu. Kwa hiyo kwenye hiyo bado inakuonesha kabisa kwamba kuna ugumu, na pia tumekuwa na vilabu vingi ambavyo vinakwenda kushiriki shirikisho. Amewahi kupita Singida United, amewahi kupita Biashara, kuna na huyo Fountain, hata KMC si aligusa. Huwa wanafanya nini? Inakupa picha pia.
KMC alikutana na APR, babu alishona hadi suti.
Suti. Unaona sasa? Huwa wanakutana nini? Kwa hiyo hiyo inakupa picha kwamba sisi kama sisi Simba na Yanga ambao kidogo wameshakuwa na uzoefu kwenye hii michuano, huku kwingine ni hata Yanga mwenyewe alistruggle sana. Yaani Yanga naye tumeanza kumzungumzia kwenye hii michuano juzi tu hapa. Na yenyewe bado tunajiuliza ni kweli ilikuwa ni form au alifluke tu atarudi kule kule. Kwa hiyo tutaendelea kuona sasa kama ataendeleza huu ubora wa kuendelea au mbona mnacheka mnanitoa sasa. Au
Kwa hiyo Yanga bado umuamini kama Yanga umuamini.
amefika finali, amekuja huko amefika robo finali.
Ya tatu.
Ya tatu hii sasa shughuli yake mapema.
Kwa ikawa fluke.
Sasa tunaona kwa sababu alikuwa na kikosi ambacho tulikuwa tuna believe kwamba Yanga anakwenda tena kufanya maajabu mengine. Lakini imetokea.
Fluke.
Ngoja sasa tuone.
Uone na nani?
Pamoja.
Uone mwenyewe, usitoke kwenye hilo kundi.
Ni kwa hiyo amwangalia mfuatilie.
Jisemee nafsi yako.
Basi sawa.
Kaka, sunachambua wewe.
Personification. Nisije nikapelekwa, unafunguliwa kesi.
Sunachambua wewe.
Hii personification unafunguliwa kesi.
Sunachambua wewe.
Sawa. Kwa hiyo tuone 3 seasons ahead.
Yanga walikuwa na fluke. Yanga walikuwa na fluke.
Yeye hana uhakika.
Kwa yani sina uhakika, niishie hapo.
Kama ilikuwa ni
Kama ilikuwa ni fluke au sasa ni ubora wao sasa.
Ila ngoja uone sasa.
Wanaenda kuendelea na hii trend. Unajua Simba misimu 4, 5, 6 si kitu kidogo. Inaweza kuwa ulikuwa unaishia robo finali pekee, lakini at least yani wewe steps zako ni zile zile. Lakini unaweza ukaenda mfano Leicester City. Leicester City ile ilikuwa fluke bwana. Kaenda akachukua ubingwa leo anapambana kupanda na kushuka. Sasa utasema kwamba Leicester ni bora.
Kwa hiyo Gift unataka kuniambia tangu 2021 hujajua quality ya Yanga mpaka una wasiwasi ni fluke.
Unaona? Ningeijua kama hapa hivi wewe unashindwa kupata bao moja Benjamin Mkapa kweli. Moja tu unalihitaji. Moja tu.
Kuna shida.
Unashindwa. Kuna kitu ambacho mimi nilishtuka kidogo.
Barca na mataji matano ya Champions League, Real Madrid 15 Gift.
Sasa si ndio uone kwamba Barca kwenye sasa Barca hii kweli na ubora wote huu kashindwa kuna nili.
Ina maana kule yeye huwa ni kitokea kampatae mpatae wa.
Kwa hiyo maana yake na Barca naye hujajua quality yake. Kama ni fluke.
Quality ya Barca kwenye Champions League? Hamna. Yule sasa sio swala la fluke au nini. Yaani kule hana hiyo quality, hana huo ubora. Lakini kwenye La Liga
Naondoka zangu.
wewe umezungumza mwenyewe ana mataji matano.
Naondoka. Nimeuliza
Yaani kuweza kwenda kucompete. Yaani tunaongelea kitu ambacho kipo, si ndio?
kwamba Barca hana quality.
Kwenda kwenye Champions League. Unajua kuna michuano ambayo inabidi ufahamu namna ya kuicheza, si ndio? Kuna mtu ambaye yeye ukimkuta kwenye ligi ni hatari. Kuna mtu ambaye ukimkuta kwenye hii sijui piga nikutoe ni hatari.
Sasa inawezekana hilo neno ambalo umelitumia sasa hivi ndio hilo ambalo lilikuwa linakosekana, kwa maana ya sio issue ya quality tena, ni issue ya namna ya kucheza michuano, kwamba wewe una quality ya kutosha.
Umeona? Linastahili zaidi. Kucheza michuano. Aha.
Ni kama ambavyo Al Ahli Tripoli msimu huu alikuwa na quality ya kutosha, lakini amefika sehemu ambayo anatolewa.
Hajui kucheza.
Nikupe mfano mwepesi, Mamelodi Sundowns amekuwa na quality kubwa kuliko timu nyingi barani Afrika, lakini msimu uliopita imagine anatolewa na Esperance ambayo ilikuwa ina
Kwenye ligi.
Muda wa kwingineko ambao unapewa nguvu zaidi na Vodacom.
Yaani tunatamba na Vodacom humu ndani unavyotuona, yani hatari ile Vodacom wanatupa nguvu.
Yes. Cheka kitajiri.
Sasa Vodacom ninawekeza alafu nikose kucheka kitajiri. We lazima nitambe kidogo.
kama sio wewe vile.
Kama si mimi.
Watu wanafundishwa, oh, ukipata kipato chochote gawanya 20% weka kwenye uwekezaji, sijui nini. Sasa hiyo inawezekana ikawa inauma. Umepata laki yako 3, unaambiwa gawanya 20% au laki yako 7 ugawanya 20%. Unaona inafika laki mbili kasoro hivi.
Umepata 300,000 alafu ugawanye 700,000.
Unaweza kuona pengine kama hauna tabia ya uwekezaji, unaweza kuona ni ngumu. Mambo mengine yataendaje?
Hela inaisha kabisa.
Lakini kwa kutumia M-Wekeza, yaani hata
Rudia kwanza hiyo kauli yako.
Hapo sijaelewa.
kama huna tabia ya uwekezaji, unajua kuwekeza ni tabia
Umepata 300,000,
Umepata laki
inayojengwa.
umepata 300,000 unagawanya laki umepata 700,000.
700,000. 700,000 umegawanya kwa 20%, umepata
Hata
Nilisikia
pengine
300,000 kuna watu wanapata kipato, kuna watu wana kipato, sema ugawanye 20%.
hapo gawanya 700,000. Ukigawanya 20%.
20%. Kwenye masuala ya mafunzo ya uwekezaji huwa wanasema kipato chako kile kwenye ile tumia ile principle ya 3, yani ya
Kwenye 300,000.
Okay.
50, 30, 20.
20.
Sasa tutaenda darasani sasa hapa tuanze kutoa mafundisho masuala ya uchumi hapa
20, safi sana.
Sasa kuna kijana
sasa.
Kwa hiyo 50 inaenda wapi?
mmoja
50 ni matumizi yako basic.
Aha.
30 ni want, sio needs, want, yani yale ambayo wishing unaweza uyafanye, kama suna ukiyafanya it's okay, usipofanya it's okay.
Au usiyafanye.
Kurelax nini?
Alafu hiyo 20 sasa ni investment.
Ndio
Kuna kijana mmoja alinisikitisha sana jana, akasema ukitaka kufanikiwa pesa mpe mkeo.
pata elimu.
Alinisikitisha kwa sababu ni kama hafahamu kwamba ukiwekeza M-Wekeza hautagombana na mtu.
Unapata faida.
Kwa sababu ukimpa mkeo kuna 90% za kugombana, na inategemeana na kiwango cha hela ulichompa.
Aha.
Leo mkeo hajawahi kushika milioni 30, ukaenda ukaweka milioni 50, mama tuna malengo ya milioni 100, weka.
Afu wewe mama yangu.
Kinachofuata ni nini?
Kilio kwako hicho.
Sasa ili usije ukaanza kusema nijidhuru au nimdhuru mtu, weka M-Wekeza.
Nilitoa nikalipa kikoba.
Yaishe yani huko.
Den, den, den.
Si bora awe ana kikoba. Hiyo akili unaweza kaenda ukapiga watu kwenye kikundi. Unaweza ukashangaa hadi ana mikopo.
Wakarudisha wote.
Unaweza ukashangaa hadi amekopa. Wanawake.
Yaani ulimpa milioni 50 ila ametumia hela mpaka amekopa.
Amekopa.
Si naamini mme ana hela. Yaani we kama umeweka 50 kwake, anaamini bado una nyingine.
Kwake akiba una nyingine si utaleta.
Unajua sitaki kuwasema vibaya, lakini dada zetu naturally wana asili fulani hivi ya huruma. Sijui you understand.
Ya kija mtu pale
Anaweza kamkuta mtu amekaa barabarani, anawaza da, huyu nifanyeje?
Ana hela kampa.
Ngoja nimnunulie hata nguo. Usije ukamfikiria kwamba atanunua nguo za 20,000 ama mtumba wa baro Kalule.
wakati ana milioni 50 kule.
Anaenda kutungua za milioni milioni, mtu apendeze, alafu akitoka pale anamwambia, hey, si umeona you look so handsome. Ndio maana mwanamke anaweza akakuta mwizi anapigwa na da, maskini kijana kama huyu handsome kabisa ila mwizi.
Si ndio kuna
Sasa wekeza, M-Wekeza.
Tukumbushe zile asilimia.
Bana, ni 13%.
Ndio.
Unawekeza kuanzia shilingi 1000 mpaka kiasi chako ambacho unaweza kuwekeza na unapata 13% kwenye uwekezaji wako.
Asilimia ukiwekeza kwa mkeo haipandi, haina
haipandi.
Aha.
asilimia ukiweka kwa mkeo.
Ule ni utunzaji, wameamua tu
Aha.
Au kuna kitu kile kinaitwaga akiba.
kusema wekeza, lakini ni utunzaji.
Tunza akiba. Sasa wewe akiba yako iweke kwenye M Wekeza, itakuwa ni akiba
Wekeza.
Za
inayozalisha.
Zalisha.
Umeona bana? Kwa hiyo unaweza ukaweka buku. Buku kwa nini? Wamewajali kila mtu kuanzia wa kipato cha chini.
Mpaka wa kipato cha juu.
Kuna wale watu unaonaga wanaendesha vibaiskeli hivi alafu wana visu wanavinoa. Wa wa. Kisu kimoja si 200 si 100 ngapi? Wa wa. Akikusanya kusanya visu vitano ana buku.
Umeona bana, kuna hao ama wanauza nini vifurushi sijui.
Visu vitano buku.
Umeona bana, kifurushi kimoja jero, akiuza viwili anabuku
Najua umetaja kitu chako kipendwa.
Na huwa hakosi kutolea mfano.
tayari. Ah, muhimu
Sasa kwa
Mambo yake
muhimu
sababu yeye
kabisa.
muhimu muhimu.
si ndo mtumiaji, Moses William kutoka Mwanza
Ile ni imani. Kwa hiyo mambo mengi umeona bana, wale wauza sijui vigenge vigengeni, si ndio?
na yeye anachangia. Unajua Moses William kutoka pale Mwanza anasema ukiwa maeneo ya Nyamagana pale, hapa kwenye kona ya kuingia uwanja wa Nyamagana kuna watu wanauza madafu pale.
Wenyewe pia wanaweza
Nishanifahamu.
Nao
kuwekeza pia.
Wanaweza kawekeza.
wanaweza wakawekeza.
Lakini pia wewe shabiki wa TP Lindanda, ukianza kusanya hela ya jezi msimu ujao, anza kuwekeza.
Pamba.
Kuna dawa wa ma DJ hawa siku hizi ni wengi, ukipita sehemu unakuta ana sijui movie sijui mziki sijui nini nini, umeona bana,
Tena hiyo akili kubwa sana hiyo.
DJ sijui ni library sijui ni na nini, nauza movie.
sijui nini Sasa hivi na wenyewe unaweza kuwekeza kuanzia 2000.
Walolo yaye. Yaani hamna aliyeachwa. Kiufupi hakuna aliyeachwa.
Hamna aliachwa. Kwa hiyo unaweza ukaenda hadi 2000, 5000, milioni 10, milioni 20, milioni 100 mpaka kiwango chako unawekeza, una asilimia zako 13, na hizo asilimia 13 zinaingia moja kwa moja kwenye M-Pesa yako.
13% unavuna. Na unaweza kutoa pesa
Yako
Yako muda
yako muda wowote.
wakati
wowote.
Wote.
wote, sio fix hiyo.
Bwana, mi huku YouTube huku nimeona ujumbe bana, nikasema hii Upete kapata mtu mwingine mpya.
Ndio. Sio Mkata wala Habiba.
Sio yule yule tena.
Kumbe Habiba ameongeza bwana, anaitwa Princess Habiba Hamis.
Halima Mkanza.
Habiba kapiga hatua.
Koi.
Ukiwa mteja wa Vodacom, kufikia malengo yako ya kifedha kunarahisishwa siku hadi siku.
Mwana wa mfalme.
Sasa tunakuletea huduma mpya itakayokuwezesha kupiga hatua. M-Wekeza inakupa nafasi ya kuwekeza pesa zako kwa siku, mwezi au mwaka mzima, huku ukiweza kupata faida ya hadi 13% kwa mwaka. Na kubwa kuliko, sasa unaweza kutumia kikokotoo cha mwekezaji kwenye M-Wekeza ndani ya M-Pesa Super App ili kukadiria faida yako kabla ya kuwekeza ili kufikia malengo yako. Tumia M-Pesa app au piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kuanza safari yako ya mafanikio kwa kuwekeza na M-Pesa. M-Wekeza, andaa leo mafanikio ya kesho. M-Wekeza inaletwa kwenu kwa ushirikiano na Sanlam Investments chini ya uangalizi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Masoko ya Mitaji Tanzania, yani CMSA. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Vodacom, pamoja tunaweza.
Tunapasia ya kisports yaliyomeki headline kwingineko.
Bwana, kwingineko ndio tupo hivi sasa, lakini kwingineko bana ina maajabu yake kwenye mpira wa soka la wanawake bwana. Tulikuwa tunajua huku bwana ni kumenyooka. Ila sasa maajabu ambayo yamekuja kutokea yamewashitua watu wengi na yamegeuza taswira, watu wakaona kama mwaka huu ni kama mwaka umekuwa mbovu sana kwenye mpira wa Tanzania.
Taswira imebadilika.
Kwa sababu kwa wanaume si pia kuna mazonge kwamba mpaka sasa hivi ubingwa unashikashika, au atacheza au hatacheza.
Kuna mtu ajulikane atashiriki ligi gani kimataifa.
Haya, championship majuzi juzi wakina biashara wamepigwa pointi, yameporomoka mpaka chini. Sasa hivi tunakuja kwenye ligi ya wanawake ambao tulijua kumenyoka, kuna patashika nyingi. Sasa hizi hapana wasomea. Kwanza kabisa tuanze na hii andiko la TFF ambalo linazungumza, ambapo hapa ndipo pana kichekesho. Inasemekana kwamba imeandikwa ya kwamba klabu ya Alliance Girls inatakiwa kulipa faini ya shilingi 500,000 na kupoteza mchezo huo kwa kosa la kufanya udanganyifu na kumchezesha mchezaji raia wa kigeni Oruko Omutata Noel kwa kutumia jina la Shamsa Julius, huku wakifahamu kuwa hakuna sehemu ya usajili wa timu hiyo kwa maana ya huyo mchezaji. Hapo pia meneja wa Alliance Oliver Mosh amefungiwa miaka 2 na kutakiwa kulipa faini ya shilingi 500,000.
Wameenda mbali sana.
Uamuzi huu umetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 47 kifungu cha 13 ya ligi za wanawake. Kaimu katibu mkuu wa Alliance Susan Joffrey amefungiwa miaka 2 na kutakiwa kulipa faini ya shilingi 500,000. Uamuzi huo umezingatia pia kanuni ya 47 kipengele cha 13 ligi ya wanawake. Kwa maana hiyo, timu ya Yanga imepewa ushindi wa mabao 3 kwa kuzingatia kanuni ya 42 kipengele cha 11 cha ligi ya wanawake. Hapa sasa
Yanga Princess yao. Maana mtu akishasikia Yanga sija akasema kumbe tayari tushapewa.
hapa ipo hivi. Hiyo mechi ya Yanga na Alliance ya kwanza ilitoa sare ya 0-0. Yanga Sasa hivi kwa maana ya kupewa hizi alama,
Baada ya kupewa sasa hizo alama tatu.
kama angekuwa ameshinda mchezo uliopita dhidi ya JKT, sasa hivi Yanga angekuwa na alama 42.
Dhidi ya JKT.
Kaka juu.
Mtu ambaye anaongoza sasa hivi msimamo ana alama 41.
Ana yupo juu kwa idadi ya magoli.
Ambao ni Simba na JKT wamefungana. Kama JKT angepoteza mchezo wa Yanga, ina maana sasa hivi Simba angekuwa na 41, Yanga angekuwa na 42, JKT angekuwa nafasi ya 3. Sijui hapo unaelewa? Sasa hapa ndipo ambapo inakuja sasa siku ile ambapo mimi niliandika kwenye peji yangu nikasema hiki ambacho Edna Lema amekifanya kwa maana ya kuchezesha kikosi cha pili baada ya kuchezesha kikosi cha kwanza ambacho kama kingecheza cha kwanza mimi ninaamini kwa quality ambayo walikuwa nayo, kwa sababu mpaka ile siku Yanga alikuwa amecheza michezo 10 hajapoteza mchezo hata mmoja. Na ikumbukwe amepata matokeo dhidi ya Simba, amepata matokeo dhidi ya JKT ambao ndio hao wababe wa ligi ya wanawake. Amepata matokeo dhidi ya Fountain ambaye pia ni mbabe kwenye soka la wanawake. Nilikuwa ninaamini kama angechezesha kikosi cha kwanza, na ukizingatia ile siku kikosi cha JKT kilikuwa na wachezaji wenye majeraha karibia wanne ambao ni kikosi cha kwanza. Joyce Lema alikuwa majeruhi, Lydia Maximilian beki yule alikuwa majeruhi,
Ndio.
Na ni mchezaji sana huyo Maximilian.
Donesia Minja, yes, Donesia Minja mkono wake alikuwa ameumia kwenye game ya Simba. Kwa hiyo kulikuwa na matukio ambayo yalikuwa yanaonyesha Yanga kama wangechezesha kikosi cha kwanza wangepata matokeo. Na ikumbukwe ile siku Yanga wamepata matokeo, amini wamepoteza mchezo, mashabiki wanampongeza Edna Lema pale nje, na Edna Lema anashukuru kabisa, walikuwa wanampa pesa pale, video ipo ambayo inaonyesha hiyo.
Hata kwenye mitandao ya kijamii comments nini wanazungumza wakimpongeza.
Yes, walikuwa wanafurahia kile ambacho kilikuwa kimeendelea. Sasa kama Yanga wangepata matokeo dhidi ya kwenye mchezo dhidi ya JKT, sasa hivi hizi alama tatu walizozipata zingewafanya wakae juu na wachukue ubingwa, kwa sababu mchezo ni mmoja ambao leo watu wanaenda kucheza. Yanga angeenda kutafuta sare tu kwenye hiyo game amalize ubingwa.
Atangaze.
Lakini kupoteza mchezo dhidi ya JKT ambao kwangu mimi binafsi mimi ninaamini ule mchezo Yanga walipoteza makusudi, kwa sababu walikuwa wanaamini wakipata matokeo Simba angekaa juu.
Kaa juu.
Kama JKT angepoteza ule mchezo, Simba angekaa juu na angeenda kupata kitu. Na kitu ambacho mimi nilikuwa nakiamini, Simba asingepata matokeo kwenye michezo ambayo ilikuwa inafuata, kwa sababu watu walikuwa wamemshikia ngumu, na JKT bado angeenda kuchukua tu alama dhidi ya Simba. Hata mechi hii ambayo imetoka kuchezwa juzi, Simba amepata goli la 3 kwa mbinde mno. Ilikuwa 2-2 chuma inaisha. Kwa mbinde ameenda kupata.
Na Bunda Queens ilikuwa.
Sasa haya matukio haya sasa ndio ambayo yanakuja kuzungumza.
Hiyo ndio tafsiri ya ile ya kwamba usimuoneshe mwenzio kidole, kwa sababu unapomuonyesha kidole kimoja hivi, hivi vitatu vimekuja kwako. Kwa hiyo wakati ana
Kwa hiyo sasa hivi Yanga na point ngapi?
39.
manake
Ana 39.
Ndio maana yake hiyo.
Ngoja niangalie hapa.
Ana 36 maana.
Michezo 17 wamecheza.
9.
Hiyo kwenye nani hapo ya ligi nimeona wameposti michezo pungufu.
Okay. 16, yes, imemiss mchezo mmoja.
Maana yake baada ya za Alliance maana yake
Angefikisha 41. Si ndio maana yake?
angefikisha 42.
42.
Maana yake sasa hivi ana 39.
Maana yake sasa hivi 39.
Lakini si bado Tanga. Sababu kama wale wakipoteza afu yeye akashinda
Tanga.
Hawezi kuwa tena bingwa kwa sababu si wapo wawili sasa.
Akina nani?
Wote wawili watapoteza.
Yaani pale watu wawili wote wamefungana alama, Simba na JKT wote wana 44, 44, 40 na
moja. Kama wana 41 wanacheza michezo.
wana 44.
44.
Bado asingechukua ubingwa.
Bado asingechukua.
Bado asingechukua.
Game ya sasa hivi 38 ukiplasi alama 3.
38, 39.
Sasa
39 ukiplasi alama 3.
42.
42.
Sasa angechukuaje wakati hao tayari wana 44 na bado wana mechi?
44.
Kwa sababu kama wakishinda maana yake wana 45.
Maana yake mchezo wa mwisho ungekuwa unasubiri, maana yake mchezo wa mwisho ulikuwa una nafasi ya kuwapa ubingwa.
Wao si wana 45, huyo ana 42, maana yake wangefika wote 45. Kwa idadi hii ya magoli asingechukua.
44.
Yanda
39 plus 3
42.
42.
42.
Maana yake mchezo wa mwisho bado ungetoa maamuzi.
unabaki mchezo mmoja.
Ambao wao hata wangeshinda inabidi yeye aombe wote wawili wafungwe.
Wote wawili inabidi wapigwe.
Kitu ambacho huoni.
Nafasi ya ubingwa ipo.
Anyway, labda wewe ni mgeni kwenye ligi ya wanawake wakati huo unaishi siku zote na unajua. Sema ukweli wa Mwenyezi Mungu.
Tusubiri ubete.
Hamna nafasi ya ubingwa ilikuwa hamna.
Sema ukweli.
Hamna nafasi ya ubingwa.
Sema ukweli wa Mwenyezi Mungu.
Sema ukweli wa Mwenyezi Mungu.
Ndio mechi ni nyepesi.
JKT wangeweza kupoteza nani?
JKT na Gates program hiyo anaenda kushinda hata goli 6.
Ngoja nikuulize. Sema tu ukweli wa Mwenyezi Mungu. JKT na Simba wangeweza kufungwa kwa pamoja kwa mazingira ya mpira wa wanawake. Sio kwa mazingira ya mpira, kwa mazingira ya mpira wa wanawake.
Hiyo isingeweza.
Haisingewezeka sasa.
Okay.
Lakini sasa kialama, tunakuja kialama.
Alhamdulillah.
Twende kwenye alama. Unaweza ukashangaa la kutokea limetokea, watu wote wakapoteza.
Sahau. Waulize Fountain Gate. Ilikuwaje wakabana kwenye kwapa half time. Hawakurudi.
Wakatoka.
Hawakurudi. Wakawa wanaona refa kama mchezaji wa 12 wa
Hivi.
Anauliza Isambuzi, namuuliza kaka vipi?
JKT.
Anasema ngoja tusubiri msimu ujao.
Ila Fountain Gate nao kuna yalungu limewakuta, si ndio?
Fountain ndo wanaofuatia.
Sasa Fountain ndo walianua unga. Walianua kinu juani.
Ila isi hawa nao wametisha hawa.
Half time.
Hawa acha hawa half time, hawa Alliance nao ni balaa. Yaani mpaka kubadilisha majina, kuchezesha mtu ambaye isi
Kubadilisha je?
Tukio la kutisha kidogo.
tunakoelekea siko.
Na kinachoshtua ni kwamba walikuwa wanaona kama kuna uzembe gani hivyo.
Tunakoelekea siko. Wa kiasi hicho kwamba
Mpaka kwamba watu wasijue. Unajua kuna vitu ambavyo
Au wanahisi pengine sababu itakuwa ligi haifuatiliwi sana, haina mkazo.
oho, Selemani Makanya naye kapigwa miezi 6.
Aya, ndo hiyo ya nani? Alienda kupiga watu kwenye baada ya mechi.
Alafu kuna refa alirusha mtama yule. Kamtama kakushoto.
inaonekana hiyo ligi imechangamka.
Ndio maana anasema msimu huu
He.
Yule mama
kila mtu amechanganyikiwa.
alirusha mtama kwa Selemani Makanya.
Sababu sasa anaanza kushambulia waamuzi. Anashambulia waamuzi. Kwa hiyo baadaye ila yenyewe ligi nayo.
Aya, anasema kiongozi wa Simba Selemani Makanya amefungiwa miezi 6 na kutakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 1.5 kwa kosa la kuwashambulia waamuzi baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Mashujaa.
Tupe hiyo. Ndio.
Hapo imezingatiwa kanuni ile ile 43 kipengele cha 3, ile ilikuwa ni kipengele cha 13. Kocha msaidizi wa Simba Musa Mgosi amefungiwa mechi 3 na kutakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 1.5. Umeona hivyo vitu vinavyoendelea. Na mchezo wa JKT dhidi ya Fountain, klabu ya JKT, klabu ya Fountain imepoteza mchezo huo na kutakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 2 kwa kosa la kugomea kuendelea na kipindi cha pili cha mchezo huo. Aidha, adhabu hiyo ni kwa kuzingatia kanuni ya 33 kipengele cha 6, lakini pia 33 kipengele cha 7.
Yes, sawa.
Uongozi wa Fountain Gate Prisons watahojiwa kutokana na kitendo hicho kilichofanywa na timu yao kwa ajili ya hatua zaidi.
Hii sio kwa ushapigwa tatu tu. Au kwa ushapigwa ngapi? Si ni tatu tu.
3.
Ndio zimewatisha au kuna matukio mengine walikuwa yanawaridhisha?
Hata mechi ya kwanza walikandwa 3. Kilichowatisha wao wanasema penati ile ya 3 ilikuwa ya uongo, wao ndivyo wanavyodai.
Sasa wangapi zinapigwa hizo penalty ndio mtu
Sasa penalti ndo unaondoka nje jamani.
Na wanasema walionewa wakiwa wanachosema wao, wakiwa wanashambulia wao, refa anapuliza faulo.
unachukua mpira unaondoka.
Ndio hiyo sasa anakuwa mchezaji wa 12. Yaani wao wanamuona kama kavaa jezi ya JKT. Nyinyi mnamuona pale refa kavaa sare zake, wao wanamuona huyu jemedari mtupu sio. Anapuliza fili.
Changamoto jamani kama kweli.
Wanaona kama amevaa combat. Wanaona kama Joyce Suleiman ndo akashika filimbi.
Aise, ilikuwa balaa.
Kuna
Ilikuwa balaa.
Huko kwenye ligi ya wanawake kumechangamka.
mwingine anaitwa Anastasia Katunzi.
Kwa hiyo ilivyo
Walikuwa wanamuona Katunzi ndo akashika filimbi.
wao wanaondoka na ile, yani wakaondoka kabisa, hiyo imeisha hiyo.
Wakaondoka.
Wanangu, unajua watoto wa kike wanapotoka wamevaa mabukta
Nduki.
Wamesusa.
yale.
Na hapo wanatoka wanapiga maneno yao yale ya kike kike.
Wamepiga pensi pale, wamepiga pensi. Na masendo mayembo.
Sasa hapo game za leo sasa.
Hii ndo tunacheza nusu.
Game za leo. Alliance anacheza na Simba kwenye
Na ndio finali.
mbona hii mechi imeletwa huku? Mechi itakiwa Alliance acheze nyumbani. Wameleta TFF pale Center Kigamboni. Sawa, tutakuja kujua kwa nini imeletwa hapa, lakini Gates yeye atacheza na JKT. Yaani hii game kama JKT atashinda goli 6 kwenda juu, nipo hapa. Hawa Gates wameshashuka daraja. Ni wa pili kutoka mwishoni na ni miongoni mwa timu ambazo zimepigwa sana msimu huu.
Jamhuri Dodoma.
Yanga anacheza na Siasia, yeye atacheza KMC Complex. Mashujaa atacheza na Bunda. Watacheza pale kwenye uwanja wa TRA Mvinjeni, lakini Fountain atacheza dhidi ya Mlandizi. Hapa wanakutana kama nusu, nusu kibonde na kibonde kamili. Huyu Fountain yupo nafasi ya 3 kutoka mwishoni kwenye msimamo.
Eti nusu kiwanda.
Alafu Mlandizi yeye ndiye ambaye ameshuka daraja kabisa. Hii mechi itachezwa Tanzanite kwa raha pale. Kwa hiyo hizi ndizo game za kumaliza ligi ya wanawake kwa siku ya hii leo ambazo zitakwenda kumtoa bingwa, lakini mpaka hivi sasa
Ni kama vile ishafahamika hivi. Kwa sababu Simba Queens anashinda idadi ya magoli ule utofauti.
na ubaya Simba ameruhusu magoli mengi 13 kama sikosei.
Yaani utofauti ule hauwezi ukakutwa. Hauwezi
Kwamba kuna mambo bwana kwenye mpira wa dada mimi huwa yananichanganya sijui ama vipi, lakini ukipiga tu mpira wa juu basi.
kwa huku
Chuma
Ukipiga tu mpira wa juu basi.
Kama kipa anashindwa kuhimili.
Sijui huwa inakuwaje. Lutengano anajua.
kuruka wengi sana ni wazito kuruka, ni wasichana, ni kuna namna fulani hivi waga hawaendi,
Kuna uzito fulani.
hawatanuki, hawaendi.
Una
Sio watanuki.
Kuna sehemu fulani wanaishi.
Uzuri weka kuonesha na ni platinum, kwa hiyo watu watajua ni mtu wa sampuli gani, kwa sababu kama ni uhovyo umejidhihirisha mwenyewe.
Mbona ni masuala ya kibiolojia tu. Siwe ni swala jipya hiyo.
Kwani wewe umesema, wewe umefanyaje?
Mimi nasema kuna uzito fulani kwa sehemu yao ya juu pengine inachangia.
Okay. Kwa nini usingeanzia huko?
Sasa huku kuna uzito, huku si sawa tu.
Kumbe uko wapi?
Na huko upo.
Huku kifuani.
He? Kama ni kuzito?
Bwana, tugeukie taarifa nyingine kwamba jana tuligusia kuhusiana na Stephane Aziz Ki kuondoka kwenye klabu ya Young